Injinia Mwalimu Joyce Baravuga, afisa elimu wa mkoa wa Morogoro. Kwa kweli tuna bahati kubwa kwenye mkoa wetu kupata ugeni huu kutoka pande zote za nchi yetu ya Tanzania. Ni upendeleo wa pekee. Nashukuru sana uongozi mliopanga kuja kufanya kikao hiki. Asanteni sana. Asante sana. Unajua, mnapokuja tunapata baraka nyingi. Nimefurahi kupata viongozi wangu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, mkurugenzi wangu na mkurugenzi msaidizi upande wa elimu maalum. Tunapokutana kama hivi tunapata baraka ya kupata maelekezo mbalimbali ili kutekeleza kwa haraka. Kwa hiyo nashukuru sana, asante wageni kutoka TAMISEMI. Sio hivyo tu, napata wageni kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Niongee jambo. Dokta amenifanyia jambo kubwa sana katika mkoa wangu. Naongea hili kwa kutoa shukurani mbele ya mgeni rasmi. Mmeshirikiana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na TAMISEMI kutuletea vifaa mbalimbali. Asanteni sana. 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 Na kwa namna ya pekee mkoa wa Morogoro tuliletewa vifaa vingi ukilinganisha na mikoa mingine. Asante sana kwa upendeleo. Asante sana. Asante sana. Na tumeletewa kompyuta, mgeni rasmi, tumeletewa TV, mheshimiwa mgeni rasmi, tumeletewa vifaa mbalimbali, mikeka, tumeletewa meza, tumeletewa kabati, viti, stool. Tunashukuru sana sana sana. Na hivi vifaa vinawalenga hawa walioko hapa ambao wamekuja kufanya mchakato wa hii kamusi ya lugha za alama. Naamini itasaidia. Ngoja niwaambie kitu kimoja kilichonifurahisha. Mimi ni IT engineer na mwalimu, Information Technology engineer na mwalimu. Na moto wangu ni elimu kwa TEHAMA Tanzania inaanzia Morogoro. Na Morogoro tumeweka mpango wa miaka 5 tangu 2018 mpaka 2020, 22 tuweze mkoa uwe wa kidijitali kuanzia na elimu, tufundishe kwa kutumia TEHAMA. Sasa leo nimesikia kitu kikubwa sana kwamba hii kamusi ya lugha ya alama itatumia dijitali. Asanteni, nawapongeza sana sana. Mimi binafsi na wadau wa elimu wenzangu katika mkoa tutaivaa hii kamusi kwa namna ya pekee, tutakuwa wahusika, na mimi naahidi mbele ya viongozi wangu nitakuwa mdau wa kwanza kuiendeleza na kuitumia hii kamusi ili tushirikiane na walimu kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye tatizo hili la uziwi ili na wao waweze kufikia malengo yao ya maisha, hata kuwa viongozi wakubwa katika nchi na dunia kwa ujumla. Na baada ya kusema haya, niwakaribishe sana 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 katika mkoa wetu wa Morogoro.